Nataka nikuambie kwamba kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijifunza neno la Mungu kwa bidii, lakini bado hawajafanikiwa kupata matokeo kama vile neno linavyosema, basi leo ni siku yako. Upo mahala sahihi. Kwa ufupi, nataka tuangalie ni namna gani vile ambavyo Mungu anafanya kazi kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 25, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Tunapoangalia neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo, tunakutana na mwongozo wa namna gani tunaweza tukatumia neno la Mungu kufikia kila ahadi ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Neno linasema, moja, ni lazima awe ni mtu ambaye anaitazamia sheria kamilifu ya uhuru. Tunapoongelea kuhusu sheria kamilifu, tunaongelea kuhusu neno la Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha unatakiwa uwe mtu wa kusoma neno la Mungu tena na tena, sio mara moja kwa wiki, sio mara moja tu kwa mwezi. Lazima uwe mtu mwenye tabia kusoma neno la Mungu tena na tena. Anasema lazima awe mtu anaitazama sheria kamilifu ya uhuru, yani neno la Mungu. Lakini pili, unatakiwa ukae humo, ukae katika neno. Maandiko yanasema kama hivi, ni lazima uwe mtu wa kulitafakari lile neno. Unapolisoma neno la Mungu, usisome tu kama gazeti umemalizana nalo, bali soma neno la Mungu. Alafu lile andiko ambalo unaona limesema na moyo wako, litafakari, lijengee hoja, lijengee kujiuliza ya kwamba ili andiko linawezaje nikalifanya lihusike katika maisha yangu. Neno linasema hivi, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi. Ina maana hatua ya tatu, baada ya kuwa umejijengea hoja lile neno, sasa unalifanyia kazi. Maandiko yanasema kama unachukua hatua hizi tatu katika neno la Mungu, basi una uhakika kuwa utafanikiwa katika kila jambo unaolifanya. Mara nyingi nimeona watu wa Mungu wengi wanachukua hatua moja tu katika hizi tatu. Inawezekana akawa ni mtu anayesoma neno, lakini anasoma neno kwa ajili ya kutimiliza ratiba. Au unakuta mwingine anasoma neno alafu anapata muda wa kutafakari, lakini haswa alifanyii kazi ile neno, anaishia kulisimulia tu kwa watu wengine, halitotoa matokeo. Ili neno la Mungu liweze kukupa wewe matokeo ambayo limeahidi lenyewe, ni lazima mambo haya matatu yazingatiwe. Kwanza, lazima uwe msomaji wa neno wa mara kwa mara. Sio lazima tuwe na ratiba maalum ya kwamba ni mara moja tu kwa siku. Unaweza ukaweka hata mara mbili, hata mara tatu. Chukulia neno la Mungu kama chakula chako, ya kwamba jinsi unavyozidi kulila lile neno, unavyozidi kula chakula ndivyo unavyozidi kuwa na afya. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa lisomwe mara nyingi, tena na tena na tena. Ni kweli unatakiwa uwe na ratiba specific, kwa mfano kwa siku angalau wakati fulani mara moja usome, lakini kila mara unapopata nafasi pitia neno la Mungu, pitia mistari miwili, pitia mistari mitatu. Kisha katika yale maneno unayosoma, katika yale masomo ambayo unapitia, kuna yale ambayo huwa yanaonekana kana kwamba yanasema na moyo wako kuhusiana na changamoto au kuhusiana na mazingira au hali fulani unayopitia. Hayo ambayo Mungu amekuwa akisema na moyo wako, hayo unatakiwa uhakikishe kuwa una yatafakari, unayajengea hoja. Jiulize lile neno ambalo limesema na moyo wako linahusika vipi katika maisha yako, linawezaje kukusaidia wewe kufikia yale maono, kufikia zile ndoto, kufikia yale maelekezo ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako. Kisha hatua ya tatu ni kufanyia hatua. Baada ya kujengea hoja, jiulize sasa natakiwa nifanye nini kulingana na hili neno ili nipate matokeo ninayokusudia. Alafu chukua hatua. Na hichi kipengele cha kuchukua hatua ni kipengele muhimu sana, kwa sababu pale unapochukua hatua ndipo unapoifanya imani ambayo umeipata katika neno la Mungu iwe hai kwako. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hizi ndizo hatua tatu zinazofanya neno la Mungu litoe matokeo ndani yako. Hatua ya kwanza, hakikisha unasoma neno la Mungu mara kwa mara. Hatua ya pili, hakikisha unalitafakari lile neno ulilosoma. Na hatua ya tatu, hakikisha unalifanyia kazi lile neno ulilolisoma. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.